Well, kwa wale watu ambao wenye imani huwa tunaamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, ila kuna wale watu ambao hawaishigi kwenye imani, huenda wamekiomba kitu chao au wanakiona kabisa, mimi nilitakiwa nipate kitu hiki sasa hivi la sijakipata, wanakuwa wanamkufuru Mungu, hawajui kwamba Mungu naye huwa ana wakati wake. Sasa Mwenyezi Mungu ameona huu ndio wakati sahihi kabisa kushusha baraka zake ama kuishusha tabasamu na furaha katika familia ya Diamond Platnumz kupitia Queen Darling ambaye na amefunga ndoa hivi karibuni na jamaa yule Isihaka Mtoro, na tunawafahamu sana kwamba ni mke na mume, ni official kabisa wala sio fake. Na unapomzungumzia Queen Darling ni lazima uihusishe na familia ya Diamond Platnumz kwa sababu tulianza kumfahamu kupitia huko. Huyu Isihaka imekuwa ni kama tu familia ya pili, lakini sasa hivi ndo kama unavyojua kwamba ukiolewa ina maana wewe unawaacha kule baba yako na mama yako, unaambatana katika kwa mwanaume huku, ina maana huko ndo kunakuwa kwako zaidi na vitu vingine kama hivyo. Nasema hilo kwa sababu tunafahamu kwamba Queen Darling baada ya kuolewa tu siku chache siku chache ambazo zilifuata tulifahamu kwamba ni mjamzito. Watu wakawa wanasema jamani, Queen Darling umeolewa na ukiwa mjamzito ama ni vipi? Mbona mapema sana Isihaka amefanya mambo yake? Lakini kumbe ilikuwa ni shauku tu ya Isihaka kutamani kupata mtoto kwa haraka, labda kwa sababu tunaambia kwamba Isihaka hakuwahi kuwa na mtoto. Ana mke wake yule wa kwanza Bi Sabra, na ana muda mwingi sana tangu wafunge ndoa. Juzi kati tu alisherehekea anniversary yao, sijui ilikuwa ni ya miaka mingapi ya ndoa yao, lakini hawakubahatika kupata mtoto. Tunaambiwa kwamba Bi Sabra mara nyingi sana huwa anasema kwamba yeye huwa anajaliwa kupata ujauzito, lakini kufanikiwa, yani zinakuwa mimba zinatoka. Kwa hiyo alikuwa anasubiri hii baraka ya kupata mtoto, alikuwa anamsubiri mtoto huyu kwa hamu sana. Habari njema ambayo nimeona ni vema uijue na wewe ni kuhusiana na furaha hii ama baraka hii ambayo imepatikana kwake Queen Darling baada ya kujifungua mtoto wake wa pili, kwa sababu Queen Darling ana mtoto wa kwanza ambaye ni wa kiume, huyu ni wa pili ambaye amezaa kwa mume huyu ama kwa mwanamume huyu tarehe 10 ya mwezi wa 10 siku ya leo, itakuwa ni alfajiri sijui ni usiku, kwa sababu hii issue imepostiwa na wahusika, nikimaanisha kwenye page yake mwenyewe Queen Darling, lakini pia hata kwenye page ya Isihaka na hata Mama Dangote nimeona vitu kama hivyo kwamba vimepostiwa. Kwa hiyo inaelekea alipata hii baraka usiku ama ilikuwa labda ni asubuhi sana alfajiri na vitu vingine kama hivyo kupitia Instagram page. Sasa ukitaka kufahamu kwamba ni mtoto wa jinsia gani, japokuwa ni jambo ambalo halifichiki kwa sababu hata kwenye nanilia kwenye baby shower yake ya hivi karibuni alisema kwamba walisha cheki ultrasound na wakafahamu kwamba mtoto ni wa kike, na jina kabisa walitutajia, wakasema kwamba kama ni kweli nitajifungua wa kike basi jina, akasema ataje mume wangu, mume wake akataja akasema jina la mtoto ni Balkis. Unaona, sijajua maana yake, wale Waislamu zaidi mtakuwa mnajua kwa sababu hakuna jina ambalo huwa linakosa maana. Na ni kweli huyu mtoto tukaona kabisa ameshafunguliwa akaunti baada tu ya kuzaliwa, anaitwa Balkis Isihaka. Kupitia Instagram page ya Queen Darling ameposti picha vikionyesha vidole tu vya mtoto, lakini pale kuna mkono wa baba mtoto huyu ambaye ni Isihaka unaonekana, kwa sababu mtoto akizaliwa na hivi ana masaa machache haruhusi kuonekana sura. Mara nyingi sana huwa wanawafunika na wanawaficha mpaka ifike 40. Ni wachache sana ambao huwa wanawaonyesha sura ikiwa tu wamezaliwa. Sasa Queen Darling akaposti akaandika alhamdulillah tarehe 10 mwezi wa 10 2020 baby girl, akamtagi pale Balkis Isihaka, thanks Allah. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, ameandika Queen Darling. Nikaona watu wengi sana wameshusha komenti zao za pongezi kwake Queen. Kuna huyu Uncle Shamte akasema alhamdulillah, lakini Elizabeth Michael akamwambia hongera majini wangu. Isihaka ambaye ni mume wa Queen Darling na baba wa mtoto huyo mpya, namuita mtoto mpya, naye akaandika alhamdulillah, lakini Johari akaandika hongera sana Queen Darling. Lava Lava akaandika nilikwambia mtoto wa kike mkabisha. Amesema kwamba niliwaambia mtoto wa kike mkabisha, akamtagi Isihaka na Queen Darling. Lakini MC Pilipili naye akaandika alhamdulillah. Kuna huyu Official Shilole akaandika shida wangu hongera. Mbosso akaandika hongera sana dada Darling. Salamu SK akaandika hongera sana. Martin Kadinda akaandika amin. Director Kenny akamwambia hongera sana dada Darling. Fai Fahima au Faivan akasema hongera sana. Nikaona na comment ya Sky akaandika Isihaka hongereni sana, anashare siku ya kuzaliwa na binti yetu. Amemaanisha kwamba hata mtoto wake Sky pamoja na baby Sky, kuna binti yao naye pia amezaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 10. Lakini kuna mmoja akaandika mashallah, hongera sana maidada. Kuna yule anasema hongera sana wajina. Comment nyingi ni za hongera. Themboni Show nikaona ameshusha comment yake naye akasema hongera sana Dr. Alhamdulillah Queen Darling. Kuna mwingine Zuchu naye nikaona ameweka viemoji vya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna Testi Chocolate akasema au mashallah. Kuna mwingine akasema Allah mkuze, muondolee mabalaa, muondolee husda, ampe neema pamoja na wazazi wake inshallah. Wengi sana huyu anasema congratulations Mama Balkis, na vitu vingine kama hivyo. Comment na nyingi jamani, nitashindwa kuzisoma zote. Lakini comment nyingi sana hapa zimempa hongera Queen Darling, lakini pia wamemwombea mtoto aweze kukua salama na vitu vingine kama hivyo. Sasa kupitia page ya mume wake pia ambaye ni Isihaka, naye akuwa mbali akaposti picha ile ile ambayo ameposti Queen Darling, then akaandika ya Allah, leo ni tarehe 10 mwezi wa 10 2020, tarehe ambayo haitakuja kujirudia. Umenijalia zawadi ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu mno, ila kwa ukubwa wako siku ya leo umeniletea, na si ujanja wetu bali ni kwa mapenzi yako kwetu. Asante na pole mke wangu Queen Darling, hujui tu furaha iliyopo kwenye moyo wangu kwa huyu Malkia Balkis. Akamtagi pale Balkis Isihaka. Nina mengi siwezi kuandika yote, ila anasema alhamdulillah. Kwenye hashtag akaandika don't give up, then kwenye hashtag nyingine akaandika no respect no love. Nikaona na macomment mengi pale yamemiminika. Nikaona Mama Dangote naye akaposti picha ile ile ambayo ameposti mama mtoto na baba mtoto, akaandika haya Uncle Shamte, sasa ujipange, Queen Darling ndo kasha kuletea kitu kipya kabisa binti Isihaka. Na vitu vingine kama hivyo. Amemtania hivi mume wake Uncle Shamte, kwa sababu kama huwa ninavyokuambiaga kuna ule utani wa babu na mjukuu, babu na mjukuu wa kike. Kwa hiyo hapa ni kama nanili Uncle Shamte ameongezewa mke mwingine kwa sababu huyu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo habari njema ni hiyo jamani, tunatakiwa tumpongeze sana Queen Darling kwa sababu kulea mimba miezi 9, japokuwa wengine wanasema kwamba Queen Darling kama amechelewa hivi, huenda amepitiliza miezi ama ni vipi, hatujui. Siku akifanyiwa mahojiano atapata kutueleza kwamba ni miezi yake ama amelipitisha hata wiki, kutokana na ile tarehe aliyoandikiwa alipitisha hata miezi au ni vipi. Ila nimesikia watu wanasema kwamba mbona amepitisha, kwa sababu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu, kwa sababu ujauzito wa Queen Darling tumeanza kuona muda mrefu, hasa pale watu tulipoona kwamba yule Rose Ndauka yule mwigizaji amejifungua, watu wakawa wanasema kwani alianza kushika ujauzito nani? Na Rose Ndauka amejifungua juzi tu, ilikuwa ni tarehe 8 sijui ile sijui tarehe 7 kitu kama hiko. Huyu amekuja kujifungua tarehe 10 mwezi wa 10. Lakini hii namba ni ya bahati. Unajua mtu akizaliwa zile namba ambazo zinafanana fanana kama tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 6 mwezi wa 6 zinakuwa ni so unique. Kwa hiyo hongera kwako, lakini pia huu mwezi wa 10 umekuwa ni wa baraka kubwa sana katika familia ya Diamond. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amezaliwa mwezi wa 10 tarehe 2, lakini pia mtoto wake Nasib naye amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10. Tukija kwa huyu mtoto wa Queen Darling, naye ni mwanafamilia wa Diamond pia, ambaye atakuwa anamuita, well, atakuwa anamuita ni mjomba vile Diamond, of course ni uncle. Kwa hiyo wote wamezaliwa mwezi wa 10. Kwa hiyo mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi ambao wana celebrate watu wengi kidogo kwenye familia ya Diamond. Hongera kwako Queen Darling, kusema kweli kukaa na mimba miezi 9 si kitu cha mchezo, hasa pale ambapo siku yako imekaribia alafu ukaingia kule leba ukatoka salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu si kitu cha mchezo. Huwa nasikia watu wanasimulia kwa wale ambao wamejaliwa kuingia katika hicho chumba ise. Kweli kabisa kuna shida ambazo wanazipataga wamama, na unaambiwa kila mtoto huwa anakuja na lake. Sio kwamba ujauzito uliopata kwa mtoto wako wa kwanza ndio utafanana kwa yule mtoto wa pili. Kila mmoja huwa anakuja kwa staili yake, na ndio maana hata tabia, lakini pia kuna mambo kwenye watoto, hata kama umewazaa mama mmoja baba mmoja, yanakuwa yanatofautiana, sababu kila mtoto anakuja na baraka yake. Na ndio maana wengi sana huwa wanasema usitoe mimba, usitupe mtoto, kwa sababu huwezi kujua huyu atakuja kuwa nani. Na vile ambavyo mama unasumbuka katika kulea, kumtunza huyo mtoto tumboni miezi 9, alafu anakuja kutoka anakuwa hivyo, yani kwamba amefariki au anakuwa na hitilafu kidogo, inakuwa ni unakuwa unaumia. Lakini ndo hivyo, kitendo cha Queen Darling kujifungua na kuweza Piga picha na kupost, unaona kabisa kwamba wako na hali nzuri. Light kama mtoto angekuwa na tatizo kidogo, basi tungejuzwa japo tu ni mapema, ila naamini kwamba mtoto yuko salama na mama mtoto ambaye ni Queen Darling pia yuko salama, na ndio maana wameamua kutushirikisha baraka hizi ama wameamua kutushirikisha furaha hii kwa wale mafansi ama malovers wa Queen Darling pamoja na Isaka, basi itakuwa ni habari njema kwao. Lakini kwa wale ambao I mean ni mahaters waliokuwa hawapendi maendeleo ya watu, hakika hii itakuwa ni habari mbaya kwao, kwa sababu hatuwezi kujua tangu Queen Darling tujue ni mjamzito, huenda kuna wengi walikuwa wanafanya yao huku nyuma ili mradi tu Queen Darling asifanikiwe kupata mtoto, na hivyo walikuwa wanajua kwamba Isaka huyu ndo atakuwa mtoto wake wa kwanza, kwa sababu mke wake wa kwanza hakubahatika kumzalia mtoto. Na ndio maana hata Isaka ameongea maneno maana kusema yani siwezi, yani nikiandika hapa naweza nikaandika sana kwa furaha ambayo yuko nayo Isaka baada ya kupata mtoto. Afu kizingatia Isaka kwa kumwangalia tunaona kabisa umri umeenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakisubiri kwa hamu sana. Hakika Queen Darling mapenzi atazidi kupendwa na mume wake, kwa sababu kama ndio hivyo ameletewa mtoto. Aha, hebu jaribu kufikiria kwamba itakuwaje. Yaani mapenzi yatazidi kumiminika kwa Queen Darling, upendo utazidi kwa mtoto ikiwa ni kipenzi chake, ni mtoto wake wa kwanza kabisa. So tuendelee vile vile kumwombea mama na mtoto, lakini baba Mungu aendelee kumtia nguvu na vitu vingine kama hivyo. Kwako mtazamo wako ni upi? Tu comment hapa kwenye upande wa comment, lakini shusha comment ya kumpongeza Queen Darling, maana kuna zile habari za kwamba unaanza tena kumnanga, mbona umechelewa, mbona mtoto wako hatumoni sura, mbona vidole vimekomaa. Unaona hizo zote watu huwa wana comment, lakini leo tumpe tu pongezi Queen Darling. Hayo mengine tutasema baadaye. Comment yako ni ya muhimu sana, utadrop hapo nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.